Kale na sasa, na wema wako Yesu wanizunguka, kwako Mwokozi mambo ni sawa, ni jemadari usiyeshindwa, damuni mwako iko chemchemi.
Hali gani mtazamaji wa Upendo TV popote pale ulipo, karibu katika kipindi cha Kuelekea Yeriko, kipindi ambacho kinakujia kila Alhamisi saa 4 kamili usiku. Marudio ni siku ya Ijumaa saa 8 kamili mchana. Mimi ni Obedi Kikao, mwenzangu ni Daniel Mwakihaba, na kusi tuweze kuwa pamoja katika kipindi hiki. Naam, mtazamaji, kama ulifuatilia wiki iliyopita, bado tunaendelea na Yeriko yake Silvanus Abel Msuya ambaye niko naye hapa studio kwa kuweza kufahamu mengi kuhusiana na maisha yake. Natumaini ulibarikiwa sana kwa kuweza kufuatilia, lakini nikusihi sana usiache kutembelea katika mitandao ya kijamii. Tunatumia jina la Upendo Media kwenye Instagram, kwenye YouTube, kwenye Twitter. Kote utatupata kwa jina hilo la Upendo Media, nami utanipata kwa jina la MC Kikao Obedi. Mwenzangu Dani Mwakihaba kupitia mitandao ya kijamii utampata kwa jina hilo. Nitumie nafasi hii kumkaribisha mgeni ambaye tuko naye hapa studio, na kama ambavyo nimekuambia ni mfululizo wa vipindi vya Kuelekea Yeriko, maisha yake Silvabel au Silvanus Abel Msuya. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana asifiwe sana.
Amina. Haleluya.
Mungu ni mwema.
Amina. Nimefurahi kuweza kukutana nawe tena leo.
Mimi pia.
Amina.
Amen.
Habari za tangu wiki iliyopita?
Ni njema.
Ndio.
Namshukuru Mungu. Tunaendelea vizuri.
Amina.
Ya, Mungu anatupigania kila itwapo leo.
Mungu anaendelea kutuimarisha. Na kazi ya Mungu inazidi kusonga mbele.
Inasonga mbele.
Wanasemaje Boko, usharika wa Boko?
Usharika wa Boko, namshukuru Mungu.
Ndio.
Mambo ni mazuri. Ya, tulikuwa juma la misioni.
Okay.
Sisi tulikuwa kule maeneo ya Mbwewe.
Ndio.
Ya, mkoa wa Pwani huko, ukivuka Wami, mto Wami.
Unaenda kutangaza Injili.
Yesu Tumeendelea kumtangaza huko.
Amen.
Na tunamshukuru Mungu sana.
Amen.
Nimejifunza mambo mengi. Ya, kwa hiyo kwa kweli nashukuru sana kwa kupata hii nafasi.
Amen.
Ya.
Amen, nafurahi sana. Pata nafasi ya kumsalimia mtazamaji.
Mtazamaji wa Upendo Television na kusalimu katika jina la Bwana Mwokozi wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Naam, mtazamaji ni Silvabel au Silvanus Abel Msuya ambaye niko pamoja naye. Naam, Silva, kabla ya kuendelea, tungetamani mtazamaji aweze kutazama wimbo ambao utaweza kumchagulia.
Ya, kuna wimbo ambao natamani autazame, unaitwa Washa.
Washa Washa Moto wa Injili.
Moto wa Injili.
Umewimba mwenyewe?
Nimeimba mwenyewe. Mimi na nyimbo nyingi sana. Na nyimbo zaidi ya
Hebu tupe nani kabla tujauachia wimbo.
Huu unasema washa moto wa Injili, washa moto wake Yesu, wake Yesu Bwana, wake Bwana wetu Yesu. Mapepo yanakimbia, fire, na wachawi wanaungua, fire, magonjwa yote kwisha, ha, fire, na vilema wanapona, ha, fire, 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 moto, fire, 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 washa, washa, washa. Huo ndo natamani upate kwa sasa.
Inatosha. Basi mtazamaji, hebu ufuatilie na utazame wimbo huu unaitwa Washa kutoka kwake Silvanus ambao umeuimba. Karibu. Tutakaporejea tutaendelea na mazungumzo.
Washa moto wake Yesu, washa moto wa Injili yake Yesu Bwana, yake Yesu Bwana, Bwana. Moto wake, moto wake. Fire, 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 fire.
Naam, ni wimbo mzuri kutoka kwake Silvanus Abel Msuya ambao ameuimba na bila shaka umeweza kubarikiwa na wimbo huo. Wimbo huu uliimba mwaka gani?
Huu wimbo nimeuimba mwaka 2018.
18 ndio uliotunga wimbo huu.
Niliuandika 2018. Nilikuwa na producer mmoja anaitwa Sampamba SMG. Ya, ni producer mmoja tulikutana kule Iringa nikiwa nasoma chuo kikuu cha Iringa. Akatufanyia kazi wakati nasoma pale, nilikuwa nasema rais wa nani ya uandishi wa habari, tunaitwa University of Iringa Press Club. Ya, ila baadaye mimi nilikuja kubadilisha isiwe rais iwe mwenyekiti. Naona marais wanakuwa wengi sana bana.
Ndio.
Rais wa chuo kikuu, rais wa hii, wakati kuna rais wa nchi. Mwisho wa siku mpaka chekechea tutakuwa na rais. Yaani kila kitu mtu rais, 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 rais. Cheo cha urais ni kikubwa sana. Kwa hiyo nikawashauri kawa ni mwenyekiti. Kwa hiyo tuliandaa kwa wakati ule chuo kikuu cha Iringa, ilikuwa kinaitwa Tumaini University, Iringa University College. Kwa hiyo ilikuwa inahama kuwa University of Iringa UOI. Kwa hiyo tukaimba wimbo unaoonesha kule chuo kutoka kuwa Tumaini kuja kuwa UOI, University of Iringa.
Okay.
Zamani Tumaini kilikuwa makini na sasa UOI bado ni makini. Kwa hiyo tuliimba waandishi wa habari, tulikuwa tunasoma kitivo cha uandishi wa habari.
Okay.
Kwa hiyo ndo tulipatana na huyo Sampamba, producer mzuri sana, akamia Dar es Salaam. Kwa hiyo ndo nikawa tunaendelea kufanya kazi pamoja, ndo tulikuwa tumefunga tunatafuta tuimbe nini, tukapata Washa Moto wa Injili.
Okay. Washa moto wa Injili.
Na mimi kwa sababu Injili ilikuwa inawaka ndani, moto ukawaka, na kutoka hapo ndo nikaitwa kwenda kusoma uchungaji.
Okay. Ndio. Oh. Oh, tutafika huko baadaye.
Amen.
Turudi sasa. Nakumbuka wiki iliyopita tuliishia wakati ukiwa chuo kikuu cha Iringa.
Ndio.
Yes, na umeshapata nafasi ya kuingia pale na umeanza. Hebu tupe hali halisi ya Yeriko sasa wakati inaendelea ukiwa chuo kikuu cha Iringa.
Aha. Kwanza kabla sijaingia chuo kikuu cha Iringa, nifanye marejeo kidogo kwamba unakumbuka nikifanya mtihani wa form 6 ilikuwa lazima nitumie lita 2 ili niweze kuandika, kwa sababu nilikuwa siwezi kuandika na lewa.
Ndio.
Yani nisipokunywa, nisipolewa, nisipozimua siwezi kuandika, natetemeka.
Mikono tetemeka.
Yani mikono mpaka akili mpaka macho mawenge, sioni vizuri, siwezi kuona hata macho siwezi kuona. Lakini nikisha kunywa spirit ni kitu cha ajabu sana kwamba spirit ya kupaka kwenye vidonda, wanasema mtu akinywa anakuwa kipofu, ila mimi nikinywa nilikuwa ndo naweza kuona vizuri. Spirit zile vidumu vya kupakia. Yaani mimi nilikuwa nikiingia saluni, jamaa tunaita washikaji zangu ambao wana saluni, wanaondoa chupa zote za spirit juu ya meza kwa sababu wanajua yes, mzee ashaingia, mzee wa spirit. Kwa hiyo
Unachanganya na nini?
naipiga kama ilivyo, nichanganye. Mimi kwa nataka nisikie kitu kinaingia kinachoma mpaka utumbo. Alafu chakula sili, siwezi kula chakula. Mimi naweza nikala kipande kimoja cha muhogo au miwili, viwili. Umeona? Kwa lazima sasa niingie form 6 ile nilikuwa natumia ili niweze kuandika. Ndio nikachaguliwa sasa kwenda chuo kikuu cha Tumaini. Wakati sasa ni huo mwaka 2005 ndio chuo kile kinaitwa Tumaini bado. Kwa nikawa nimechaguliwa pale kusoma LLB, shahada ya kwanza ya sheria. Kwa hiyo nikaenda. Siku tu ile nimeondoka, nimepewa nauli. Nimefika pale Iringa mjini, mimi sikuenda chuo. Kwa hiyo nikaipiga hela yote. Nauli yote nilikuwa nimepewa ikaisha. Pocket money yote imeisha.
Ukiwa Iringa sasa. Ulipofika ulipata kampani ya watu wa kupokea au ulifika ukajichanganya mtaani kabla ya kufika chuoni? Au uliingia moja kwa moja chuoni uliripoti kama kawaida?
Yaani mimi nimesafiri Kwa sababu kipindi kile application za chuo unapeleka maombi ya chuo kwa kuenda chuo.
Mm.
So kama TCU kwa hamna TCU kwamba eti unatumia mtandao.
Mm.
Unapeleka maombi chuo ama unaingia kwenye mtandao wa chuo wenyewe. Sasa mimi nilienda chuo, sikuwa na simu.
Mm.
Kipindi kile sidhani hata kama simu janja hizi zilikuwa zimeshakuja za kupangusa.
Mm. Mm.
Hii smartphones kwa hamna wakati ule bana. 2005 kwa bado.
Mm.
Kwa hiyo unaenda chuo. Nimesha apply. Kwa hiyo Iringa napajua.
Mm.
Sasa ninaporudi nimepokelewa chuo, sasa ninaenda kujiunga na chuo, nishapajua Iringa.
Ah, okay.
Yaani mimi nilikuwa nikifika mahali siku moja, ninajua baa zote mjini.
Mm.
Kila baa inayouza kuanzia pombe za kienyeji mpaka zinazoitwa za kisasa. Kwa hiyo sasa ninapoletwa chuo, sasa ndugu zangu walikuwa wameshajua tatizo langu na wao wananilipia ada.
Mm. Mm. Mm.
Na kipindi kile mwaka wetu sisi tunajiunga 2005, kama unakumbuka Obedi, ndio ulikuwa mwaka ambao bodi ya mikopo imeanzishwa.
Mm. Mm.
Sisi ndo tulianza nayo.
Mm. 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 Mm.
Kwa wanafunzi hawakuwa wengi kipindi kile. Kwa fedha zilikuwepo.
Mm.
Wanafunzi kweli walikuwa wanapewa hela nyingi kabisa na serikali, wanakopeshwa.
Mm.
Lakini mimi ile fomu niliikosa. Kipindi kile ilikuwa tunaenda kuapply kule Tildo, kule Msasani.
No. Mm.
Sasa mimi ile pesa ya kuapply form ilikuwa 10,000. Mimi nikaipiga yote.
Mm.
Kwa hiyo nikakosa mkopo mamilioni kwa shilingi 10,000. Umeona jinsi ambavyo adui anaweza kumpotezea mtu bahati kwa kitu kidogo sana.
Mm. Mm.
Yaani kiu ya pombe inanikosesha mkopo na kuja kuingiza hasara wa familia.
Mm. Mm.
Kwa kaka zangu wakawa wameshajua nilivyo, kwa hiyo wanalipa ada kwenye akaunti ya chuo. Mimi naenda na risiti. Huwezi kula risiti. Huwezi kupeleka risiti ya milioni 2 ba ukasema oya kuna hela hii hapa, nipeni mapombe nini nilewe.
Eh.
Hela ishaingia kwenye akaunti ya chuo.
Mm.
Na walikuwa wanaenda kwa nukta kidogo. Kwa walikuwa wanalipia zile quarter semesters, yani robo muhula, robo muhula.
Mm. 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 Eh, ndio.
Maana wanajua tunaweza kumlipia miezi 6 huyu mzee akakaa mwezi mmoja.
Kama
Na walifanya kitu cha maana.
Mm.
Yeah. Kwa hiyo nilipofika tu Iringa siku ile, ilikuwa siku ya Jumapili jioni.
Mm.
Ta Jumatatu sasa ndo natakiwa kwenda kuripoti na kupokelewa.
Mm.
Niliinywa pombe hela yote siku ile ile ya kwanza nayojiunga chuo. Kwa nikapiga pombe za kisasa hizi kali, ma whisky manini, kwa siwezi kunywa bia laini hizi hamna. Kwa nikapiga whisky, pombe hela yote ikaisha. Sasa asubuhi naamka, natakiwa kwenda kuripoti.
Mm. Mm.
Ujue hapo hela imeisha na nimezile zimeibwa. Kwa hiyo sasa naenda kuripoti chuo, naenda na masanduku yangu. Nilipewa na kaka yangu viatu vya kisasa vizuri kweli, vile viatu ninavyokumbuka mpaka leo. Vile viatu bana nilikuja nikaviuza nadhani shilingi 10,000. Yaani vile viatu ni viatu vya gharama ambayo thamani kubwa kabisa, yani laki kadhaa.
Na vyenye thamani kubwa.
Viatu. Kama ndugu aliweza kunipa form 4 nimefaulu gari, anaweza pia kunipa viatu vizuri. Nikaviuza baada ya 10,000 ili niweze kupata nauli ya kufika chuo.
Mm.
Shilingi kipindi kile tena nauli zilikuwa ni shilingi 200 nadhani. Sikuwa hata na 200.
Kutoka wapi?
Kutoka mjini.
Kutoka Iringa mjini kwenda chuo.
Mjini kwenda chuo pale Semtema.
Eh. Eh.
Kwa hiyo hata 200 sikuwa nayo. Na ujue sio kwamba nimelala guest.
Mm.
Nimelewa mpaka asubuhi na pesa imeisha na nauli hakuna. Kwa nikauza vile viatu, nikavaa buti nyingine, nikaenda zangu, nikajivuta mdogo mdogo, 10,000 imebaki pale, nikaingia kwenye daladala chapu, nikashuka Semtema, nikaona foleni ni ndefu pale jirani Semtema pale kuna vibanda vya pombe za kienyeji. Wewe bwana si mtu wa Iringa, Msabe, Komoni nini.
Eh. Mm. Mm.
Nikasema yes, ngoja niende nikafanye mambo, nitulie tulie hapa foleni ipungue. Nikaingia Semtema. Kaletwa kitochi yetu ile kitochi mzee iko namna hii, miminia spiriti zangu za kupaka kwenye vidonda. Na ngumu kumeza pale mzee chapu. Nikaanza kupiga. Basi sasa nashangaa pale Dean of Students pale kipindi hicho alikuwa mchungaji Ndelwa.
Mm.
Amefundishwa na baba yangu Makumira.
Ah, yupo mpaka leo?
Mchungaji Ndelwa tena ndo mshenga wangu sasa.
Eh.
Ndio mshenga leo nipeleka ukweni huko Ilambilole Iringa huko. Sasa Mungu anabadili maisha.
Ndiyo kabisa.
Sasa ndo ananipokea. Na Mungu ana mambo ya Mungu mambo yake ni hayachunguziki.
Kabisa. Kwa macho ya binadamu.
Kwa sababu yule mtu aliyenipokea katika hali ile ngumu ndiye mtu anayenipeleka kunipatia mke. Sitamsahau mchungaji Ndelo. Kwa hiyo nimefika pale nashangaa, mtoto wa mchungaji. Wewe si ni mtoto wa Msuya? Na sisi tunafanana kweli la baba na mama.
Ndiyo.
Kinicheki unaweza kuona kuna sehemu za baba na sehemu za mama na nini. Sasa si Msuya huyu, watu vijana wadogo walikuwa kama Makumira pale. Na kina mchungaji Simba alikuwa pale. Dr. Ilomo. Sasa bana wewe. Vipi? Mbona kama sikuelewi una harufu ya hey, yani mbona kama mtu sio mtu, zombi si zombi, vipi imekuwaje?
Yaani unaeleweki yani.
Ah, nikamwambia mzee mimi potezee mzee, achana na mimi. Kwa hiyo nikaandikishwa pale. Nimeandikishwa, nimepokelewa vizuri. Nilikuwa na marks zangu za kutokea Kisarawe Junior Seminary. Yeah, nimefaulu. Mimi nikaingia nikaanza sheria. Sasa tuko watu wako smart pale. Wale wanaopokea mikopo yao, mimi sipokei. Kwa hapa chini kuna daraja pale Semtema, lile daraja ukishuka kilima cha Semtema upandishe cha chuo, kuna daraja pale. Mimi nilikuwa natulia pale. Kwa hiyo ukipita usiku umechelewa kutoka darasani, mimi napita na laptop yako yani.
Ukaanza vituko mapema kabisa.
Na kuchapa roba mzee, yani unakula roba.
Na ulishapata company ambayo ulikuwa unaungana nayo.
Yani mimi ndo company binafsi.
Wewe ndio unatengeneza group.
Mimi sihitaji watu kwa wakati huo. Watu nilikuwa nao nikiwa form 5 pale Makumira Sekondari. Si nilikwambia nilikuwa natoka shule naenda kukaba mjini.
Uniambia hapo nyuma. Lakini kule ulikuwa mwenyewe.
Iringa niko peke yangu. Kwa sababu ndo kwanza tu hata wiki sijamaliza. Kwa hiyo nikaanza kusaka, sasa sina kitu, nibaki na 10,000 Obedi. Nilipangiwa chumba pale bweni linaitwa Bavaria, nakumbuka namba 4. Tena nilipangwa na mtumishi, tulikuwa tunakaa watu 4, mmoja wapo ni mchungaji sasa hivi. Sikumbuki jina lake vizuri lakini yupo Iringa, ni mchungaji kule Iringa. Kwa hiyo nikawa na subiri watu wanatoka na laptop zao na nini, wale tunaita wakishua. Kiingereza tunaita fallacy, Kiswahili sijui ni nini, kwamba unaamini ukimwibia mtoto wa tajiri atapewa na baba yake, haina shida. Sio dhambi kuibia tajiri kwa sababu si wanazo. Hiyo ndio ilikuwa fallacy ninayoifanya. Kwa hiyo na watime wale wenye laptop waliopewa mikopo na serikali. Kwa hiyo ilikuwa ndo kazi zangu. Hapo chuo kinaendelea. Darasani naingia mara moja moja, siingii kila wakati. Naingia zaidi kipindi cha
Wale ulikuwa unakaa nao mle hawakuwa na maisha, hawakai na wewe kwa wasiwasi.
wasiwasi mkubwa kabisa. Kabisa mkubwa sana.
Walikuwa na amani kabisa.
Yaani ni kuficha vitu kwenye maloka, kwenye loka zile makabati. Huwezi kuniachia kitu wazi na kupiga dakika 2 na hutaelewa na kupiga vipi. Na kuchapa. Kwa hiyo nikawa nimeendelea na hiyo kwa sababu nakaa ndani na ilikuwa imeshalipiwa. Sasa mimi ikawa ni kutafuta pesa, kulewa, kwenda klabu, kuangalia huyo hapa amekaa vibaya, kupita na simu yake ama wallet ama nini klabu. Wao wanacheza disco, mimi nashuka zangu naenda kwenye pombe kali. Pombe za bei rahisi. Mimi pombe ya 500. Pombe yangu.
Kwa muda mfupi ukawa uko maarufu, wakati tayari umesha taarifa zako hakuna mwanafunzi asiyekufahamu.
Yaani asilimia kubwa washajua kwamba huyu bwana huyu sio mtu wa kawaida. Ni mlevi, ni mwizi. Na unajua nasoma sheria. Yeah. Kwa hiyo hiyo hali ikaendelea. Mwezi wa kwanza imeenda hivyo. Mwezi wa pili, na nilikuwa na tatizo lingine kwamba mimi nina aibu kwa siwezi kusimama mbele za watu. Ya, na hii ilitokana nikiwa mdogo niliwahi kufanyiwa tuseme kama ukatili ama udhalilishaji na watoto wenzangu, yani kama walinipiga tukiwa mdogo. Nakumbuka nilikuwa darasa la 5, wale watoto wakati tunacheza. Halafu wakanizungumzia lugha zilizonikera, nikawa nikikua mimi sitaki kukaa na watu, hasa wanawake. Nilikuwa nawachukia vibaya sana. Mimi hata dawati moja uniketishi na mwanamke. Hata junior seminary pale nilikuwa nikija darasani kama kuna wanawake naambia wote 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 nenda library. Akai dada humu ndani. Kwa hiyo nilikuwa hivyo, nikawa mtu ambaye kama nawachukia, kwa sipendi mimi kukaa na watu sana. Sipendi kukaa na watu.
Kwa sasa ukiniambia tena tuwafanye presentation, lazima chuo utafanya presentation. Kwa lazima nichape lita 2-3.
Lazima ili ikupe nafasi ya kuweza kukaa mbele za kufanya presentation.
No. Na kuongea slang, you know what I'm saying, you know, ladies and gentlemen, you know. Najidai Marekani mweusi.
Na watu wakikuangalia wanaona kabisa huyu jamaa si.
Hamnazo, sema wewe unajiona unashuka kweli. Kumbe ueleweki. Kwa nikaendelea namna hiyo. Sasa mitihani ilipofika mimi sikufanya ya ile quarter semester, robo ya semester, robo ya mhula, ambayo ni miezi miwili baada ya mitatu.
Ya mwaka wa kwanza. Yeah.
Kwa hiyo sikufanya ile mitihani. Sasa kurudi nyumbani, narudije chuo tena? Ikawa kasheshe. Nyumbani mitihani iko wapi? Kaka yangu mimi ni wakili, ukirudi anakuuliza penal code ni nini? Naanza kujitafuna. Sijui hata penal code. Sema ha! Mwanafunzi huko chuo kikuu hujui penal code. Acha cha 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 cha. Hujui law of contract. Law of contract nakumbuka kwa sababu nilisomaga, nilifundishwa na dokta mmoja anaitwa Amani Laltaika, ambaye ana pacha yake huko Makumira sasa.
Okay.
Sema legal method ndio nafundishwa, nilifundishwa na Dr. Mwaikasu, judge, retired judge. Lakini penal code hujui penal code. Matokeo hata mtandao siujui. Pale Makumira tuna mtandao wetu unaitwa OSIM. Kule Iringa sikumbuki hata ule mtandao ulikuwa unaitwaje, mimi sikumbuki kwa wakati ule. Oh bro anakuuliza bana, wewe ni mwanasheria na wewe unasoma sheria na wanasheria walikuwa na maswali magumu.
Unamna
Naonekana kabisa hapa nilikuwa nacheza.
ndio.
Sasa atarudije chuo jamaa, mnazo, hamna kitu amesoma. Akasema anyway, ngoja tumwandikie barua, alikuwa anaumwa na kwa sababu yeye anafahamiana na watu akajitahidi kweli kunisaidia. Basi tunaporudi sasa ile kuingia awamu ya pili ya semester ya muhula wa kwanza, napewa barua kwamba nilikuwa na matatizo ndio maana sikufanya mtihani, kwa hiyo nikafanya special. Mimi sielewi habari ya kitu inaitwa special chuo kikuu mzee.
Ulikuwa hujui?
Ah, yani hiyo sielewi. Kichwa changu hakielewi kinafanya nini kwa wakati huo. Yaani adui alishavuruga ufahamu. Kwa hiyo sielewi hata kwa nini niko chuo kikuu.
Vita ilikuwa kubwa.
Vita kubwa sana. Kwa hiyo nikapewa nauli nikarudi bana. Nimefika Iringa, mimi ile nauli nimeipiga pombe vya kutosha.
Tena.
Yaani vya kutosha. Kwa hiyo nimefika chuo, sina nauli ya kurudi. Sina mahali pa kulala. Nafanya nini? Inabidi sasa ni kwa sababu mwanzoni nilikuwa nakaa na mtoto wa ndugu yangu. Nilihama ndani. Kwa sababu tabia zile kwa hazifai bana. Mabwenini kule kukaa ndani kwa hostel za ndani ilishindikana. Kwa nikatoka kana ndugu yangu mmoja ndo Festo.
Hebu kae mtaani.
Mtoto wa ndugu yetu ndo Dani Sila.
Ye yuko wapi sasa hivi Festo?
Festo sikumbuki yuko wapi, lakini ni mtu tu mwenye maisha yake huko mazuri kabisa.
Okay.
Yeah, na tulikuwa tunasoma naye sheria. Nadhani mwanasheria wa kampuni fulani ama wa kujitegemea, lakini mtu yuko vizuri.
Tutarejea punde.
Naam.
Mtazamaji, ni Silvanus Abel Msuya ambaye niko pamoja naye ukiendelea kufuatilia Yeriko ya maisha yake. Kama ndio kwanza unawasha runinga yako, hii ni Upendo TV, kipindi ni Kuelekea Yeriko. Karibu sana, tuungane pamoja. Basi twende kwa mapumziko mafupi, alafu punde tutarejea kuungana nawe. Naam, mtazamaji, karibu sana tuweze kuwa pamoja na natumaini hivi sasa uko sebuleni kwako au popote pale ambapo umeketi unafuatilia Kuelekea Yeriko. Ni Silvanus Abel Msuya ambaye ni mtumishi wa Mungu, ni theolojia Silvanus Abel Msuya kwa maana ya mchungaji mtarajiwa. Niko naye hapa studio, anasomea uchungaji pale Makumira na anatushirikisha Yeriko ya maisha yake, jinsi ambavyo shetani alikuwa akipambana na kusudi la Mungu lililoko ndani yake. Yawezekana na wewe au ndugu yako au mtoto wako yuko katika wakati huo, basi hebu tafakari, ujifunze kupitia mtumishi wa Mungu. Jua ipo siku Mungu atasimama katika lengo ambalo ameliweka ndani ya kijana wako. Naam, Silvanus, kwa huko unaishi na ndugu yako.
Naam. Yeah. Kwa hiyo sasa masanduku yangu yote yako pale panaitwa kwa Mwangingo. Tulikuwa tunakaa kwenye nyumba ya mama mmoja pale Mwangingo. Kwa hiyo kama unaenda Mkimbizi.
Kama unaenda Mkimbizi.
Kwa hiyo tuko pale ndo nimerudi, sehemu ya kulala ipo ila sehemu ya kula sina. Na yeye naye ametoka kwao na bajeti zake. Hawezi kunitunza. Kwa hiyo nikawa nimerudi kwa ajili ya kufanya special, sijafanya special. Mimi kazi yangu ni kuibia watu. Na nikawa sasa hata chakula siwezi kula. Kwa hiyo inabidi mfano kama komoni nachanganya na mahindi, sio? Natumia yale mahindi kama sehemu ya chakula. Lakini ndo na mix sasa na spirit na ngumu kumeza, hata gongo ni ngumu kumeza. So nasema ngumu kumeza, unajua namaanisha gongo. Lakini sasa kwa sababu tuko hapa kwa ajili ya kupromote, tutabidi tuelewane tu.
Ndio.
Kwa hiyo nachanganya ili nilewe, lakini komoni ili nishibe, kwa sababu ni mahindi, ni kama ugali. Unaona kula ugali, komoni inakuwa ni sehemu ya ugali, si mahindi bana. Kwa hiyo nilikuwa na uwezo wa kula kipakiti kidogo cha tambi. Unafahamu zile tambi zinakaangwa kama karanga zile vitambi zile.
Ndio.
Kipakiti hiki mimi ndo chakula siku nzima hiyo. Kwa hiyo ingine yote ni pombe. Sasa nimekaa ule mwezi wa kwanza haujaisha vizuri, na nilikuwa naingia darasani tu kwa sababu nilikuwa sipendi tena kuonekana kwamba nimechemka shule. Ili nijioneshe mbele za wenzangu kwamba na mimi niko fiti na akili na nini, sikusoma nikiwa form 6 lakini nikafaulu kwenda chuo kikuu. Naenda darasani. Sasa wao hawezi kujua. Una sign lakini hawaelewi, lakini sitafanya mtihani. Ule mwezi wa kwanza sijaumaliza vizuri, nikaingia kwenye mgogoro na mtu mmoja ambaye sitapenda, lecturer mmoja ambaye sitapenda kumtaja jina.
Yeah.
Kwa hiyo nikamfanyia vurugu kubwa sana.
Ulimfanyia vurugu
Kubwa sana, nilimpiga sana. Kwa sababu siku ile kwenye presentation ni pale darasa ilikuwa inaitwa NE1, limekaa hivi na ngazi. Kwa hiyo presentation unafanya kule chini. Sasa akawa amegundua kama mimi nimekunywa. Kwa hiyo baada ya kugundua kwamba nimekunywa, akaniambia kama ile kufanya dhihaka mbele ya wanafunzi kwamba huyu bana huyu kila siku lazima apate gongo ndo aingie class, yani sio akili zake huyu. Nikamtime, amekaa vizuri huko mtaani.
Ukutane mtaani.
Nikamtia vidonda vingi sana. Kwa nikawa natafuta na polisi. Nikakimbia chuo. Wakati huo Festo amenifukuza, nimehamia, ananitunza rafiki yangu nilianza naye form 1. Yeye ni mzee wa kanisa. Wote tulikuwa tunasoma sheria. Tulianza mwaka wa kwanza pamoja. I mean tulianza form 1 pamoja junior seminary.
Ah, okay.
Mpaka form 4. Alikuwa ni rafiki yangu kubwa mpaka leo. Na chuo kikuu akawa amenitangulia kwa sababu mimi nilipiga mark time hapo form 5 shule nyingi.
Maktaba ndio.
Kwa hiyo nikija chuo kikuu yeye tayari yuko chuo kikuu mwaka wa pili. Akanihifadhi siku mbili tatu. Kanisaidia mpaka na nauli ya kurudi. Lakini usiku ule tena nikamwibia simu dada mmoja ambaye tulianza naye form 1 junior seminary. Anaitwa Lucia Charles. Sijui yuko wapi ila popote alipo kwa kweli namuomba radhi sana. Sasa sijai kupata nafasi ya kukutana naye. Kwa sababu tumeanza naye form 1, nikamwomba tu naomba simu niongee na mtu hapa. Akaniachia sana John Silvanus.
Anakufahamu tangu form 1.
Mimi ndo imetoka hiyo. Nikafika mjini, nikauza simu na pene kidogo limebaki, Mangesho alinitoa kidogo. Usiku huo kwenye saa 3, maana wao walikuwa wamerudi kusoma usiku ule. Na hapo ujue mchana nilipita kwenye chumba cha washikaji fulani hivi nikataka kupita na simu zao wakanistukia. Kwa hiyo jamaa akachomoa simu kwenye chaja. Ningepita nayo ile. Kwa hiyo pale mjini nikauza ile simu, nikapata nauli, nikakimbia Ilula. Ujue natafutwa na polisi baada ya kumzingua lecturer.
Ndio, kumbe.
Kwa hiyo nikakimbia Ilula. Kufika Ilula pale nikapanda fuso. Panda fuso lina nyanya. Tuliloana usiku.
Kurudi Dar es Salaam.
Narudi Dar es Salaam sasa. Nililoana siku ile mvua ilikuwa inanyesha fuso tuliloana. Yaani nilifika Dar es Salaam ninanuka nyanya. Yaani ni kama kachumbari mzee. Kwa hiyo nikafika Dar es Salaam kwenye saa 10 alfajiri 11. Nikaingia Ubanda nikawa nashusha ngumu kumeza mdogo mdogo pale maeneo ya Tandale nadhani nilikuwa zinapaki zile fuso za mizigo kwenye soko la Tandale pale. Sikuweza kurudi nyumbani. Kwa nikaenda kwa ndugu yangu mmoja ambaye yeye alikuwa anasoma uchungaji.
Lakini wa makanisa ambayo sio ya Kilutheri, sio ya CCT na mengine. Lakini ni mtoto wa mama yetu mdogo, mdogo wao mama kabisa, kwa Elisa na yeye.
Na okay. Okay.
Kwa hiyo nikakaa kwake usiku ule, ile asubuhi alfajiri nikakutana naye ile kwenye saa 2 asubuhi, baadaye saa 2 2 3 akaniambia basi bwana wewe kaa hapa kidogo, akaniongezea 40,000. Nikapanda basi Moshi kwa kaka yake yeye sasa.
Kwa kakake.
Anaitwa Safieli, ambaye naye ni mtoto wa mama yetu mdogo, au ni watoto wa mama yetu mdogo, mdogo wao mama Moshi. Yes, sasa Safieli alikuwa anafanya kazi pale Marangu Kinapa, Kilimanjaro National Parks kule ndani. Ehe, alikuwa anafanya kazi mle ndani. Kwa hiyo akanipokea. Nikamdanganya kwamba Dar es Salaam kimepanda kimeshuka, imetokea hivi na hivi mpaka nimeshindwa kusoma, nikasema uongo. Kwa akaniruhusu nika. Mke wake ni mtu aliokoka sana, Mama Nai, umeokoka mno. Basi nimefika pale akanipokea. Nikakaa. Siku ya kwanza ya pili sijanywa. Nimejifungia tu ndani sitoki. Najidai niko kwenye majuto. Siku ya tatu na nne kazi ikaanza. Nikawa nakunywa. Kwa hiyo nikatoka pale nikawa nakaa huku chini huku Marangu, kabla ya ile kuna hoteli fulani huku chini. Ukianza kupandisha Marangu Mtoni, ukifika Marangu Mtoni nilikuwa napandisha njia ya kwenda Kinapa, unapita kile chuo cha ualimu, juu yake kidogo kuna bwana mmoja anaitwa Jafari alikuwaga ana chumba huko ndani kama nyumba ambayo imetelekezwa tu. Kwa hiyo nikawa nakaa hapo. Kwa hiyo Jafari, na Jafari alikuwa halali hapo mahali. Mimi nikawa nalala hapo.
Kwa hiyo umeondoka kule kwa
bro, nikawa nimeondoka.
Bila kuaga.
Aliniambia tu nikae nje nitafute, kwa sababu kule ndani pia kulikuwa na ndugu yetu mwingine anaitwa Loti au Safieli. Kwa pale hawatakiwi vijana warundikane sana, afu nyumba zenyewe ni ndogo zile. Kwa hiyo mnakuta mmejirundika kwenye nyumba za wale maaskari wa maliasili. Kwa hiyo tu ile kistaarabu kutokujazana sana, tafuta place ukae. Nikapatikana chumba sikilipi, lakini nikawa napata kazi za kupanda mlima Kilimanjaro sasa. Kwa hiyo nikawa pota.
Ukawa pota.
Pota kutoka chuo kikuu kuja kubeba mburuta, kubeba mizigo ya watalii kuwapandisha mlima Kilimanjaro. Kwa hiyo pale ndo ukipanda unapata dola, na vijana wengi wa kule hawa mapota wanaharibika kwa sababu hiyo. Kwa sababu utakuta mtu anakunywa yeye, na kipindi kile ndo kuna vile viroba ambavyo vimepigwa marufuku vile.
Wanapata hela.
Mimi nilikuwa naweza nikavinyonya 40 vile. Nikawasha na kitu ile, nikapandisha spidi utaamini. Mimi nakwambia Obedi, sijui nilikuwaje. Kwa sababu hata pale Kibo mimi nilikuwa sivai sweta.
Eh?
Kibo. 2006 hiyo, 2005 nimeshamaliza 2006 mwanzoni.
Eh. Eh.
Kwa sivai sweta mimi Kibo. Kilele Kibo Piki ni kilele cha kwanza kabla ya uhuru, eh?
Na baridi ile na hali ile,
Nilikuwa sisikii. Wala nilikuwa sinywi chai zile, maana unajua wanasema kule juu kwa ile baridi, ukinywa chai ikiwa imetoka jikoni inakuwa ni ya moto, wewe unaiona ndo ya vuguvugu.
alafu naenda na kuungua.
Ukishuka utaungua, unatema nyama tu. Kwa hiyo mimi nilikuwa si hizo mambo siwezi. Mimi nikitulia nikiwasha msuba mzee taratibu. Umeona?
Se.
Yeah. Kwa hiyo nimetoka chuo kikuu nimeenda kwa mbeba mizigo mburuta, tunaita mburuta.
Mm, mm,
Kwa hiyo nikawa napanda ule mlima bana. Sasa nimekaa pale nimepanda mlima, ukishuka chini pale kuna tabia moja pale ilikuwepo wakati ule. Sina uhakika kwa sasa sababu sijarudi.
mm, mm.
Lakini kulikuwa na tabia moja ambayo vijana wengi ukimshauri bana, mbona unakunywa sana, nakwambia njoo nje, angalia ile kitu pale juu, yani mlima. Ipo au haipo? Namwambia ipo, nakwambia nitaacha pombe siku ile kitu imeingia ardhini. Sasa unaacha pombe kitu imeingia ardhini, ujue ukiingia ardhini vipi yani? Sasa nakwambia unaona ile mlima itakaa ikazama. Kwa hiyo nitaacha siku mlima umezama.
Oh, ndivyo.
Yaani ni zile kiburi tu cha uzima. Unahema, unajiona utaamka kesho.
Mm, mm, mm,
Ya, kwa hiyo ikawa ndo tabia hiyo. Unakunywa, unaacha deni kwenye kioski cha kinachouza vile vinini, vipombe vikali. Afu ukipanda pesa yote unatumia kulipa kinywaji.
mm,
Anapanda tena, ukishuka unalipa kinywaji. Kwa hiyo unakuwa unafanyia kazi kinywaji. Unaona utumwa huo. Kwa hiyo nimeendelea na hivyo nikaona kwanza kabla ya hapo Nikawa nimeshindana na wale maaskari walinzi wa pale getini. Nikawa nimefanya vurugu. Sasa ikabidi brother Safieli yani ananiambia tu niondoke kwa sababu namharibia kazi. Sasa mke wake ni mtu ambaye ameokoka sana. Nikamwambia mimi naomba mnipeleke. Nikamwambia shemeji mimi twende na mimi nataka nikaokoke.
Ukamwambia?
Nataka nikaokoke. Lakini hapo mimi najua akilini naenda namchora bro nisitimuliwe hapa. Maana kazi sinaniingizia kipato. Tukaenda kanisa moja ambayo ni haya mengine haya. Kafika pale. Na hilo kanisa ukishafika wewe ndo mtu unaonekana hujaokoka kwanza. Ya, ni utaratibu tu wao. Si walaumu. Kwa hiyo nikafika na mimi kweli sijaokoka. Nikaombewa. Nikacheki nyuma hivi kama kuna raia atanidaka vizuri, nikaona yupo, nikajiachia. Wakanishika. Wakakemea. Sikuwahi kumwambia shemeji kwamba nilikuwa nawafanyia masiara.
Kwa ukaangalia kama kuna mtu anaweza ndani.
Uanguke ovyo ovyo ufe, tunataka kufa. Vile hata kama nilikuwa nalewa sana nilikuwa sitaki kuishi. Yeah, kadakwa pale, nikapigwa toka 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 toka. Kama nusu saa hivi nikaachia, una shida sasa, unajisikiaje vizuri? Unataka nini? Juisi. Nikatoa juisi pale. Nikanywa juisi yangu. Karudi nyumbani. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. I say, nilipopanda hiyo moja na kurudi. Oh, brother akasema hili tatizo hili. Huyu mlimpeleka madhabahuni kufanya nini? Msingempeleka. Nikajiondoa mwenyewe. Mwenyewe nikajiondoa. Na ukumbuke hapo nimekimbia Iringa, sikuchukua begi, sanduku nililiacha. Sasa nilikuwa natafutwa na polisi. Yeah. Kwa hiyo nikakimbia Moshi. Nikaondoka bwana. Nimeondoka Moshi nikaenda Shighatini, kijijini kwetu kwa baba yetu mkubwa, marehemu baba yetu mkubwa. Alikuwa mwalimu pale Shighatini Sekondari. Akawa anaitwa Eliakunda Mbatiani. Alikuwa anamuita Kingdom. Kwa nimekaa pale kwa baba mkubwa na mama mkubwa kama miezi miwili, naogopa kurudi nyumbani. Naogopa kurudi nyumbani. Lakini baadaye nikasema nirudi nyumbani kwa sababu sina namna.
Na kipindi hicho wazazi tayari wako Dar es Salaam.
Hey, baba ameshastaafu. Baba amestaafu muda mrefu 2004.
Ameshastaafu.
Yeah. Kwa hiyo nikarudi zangu Dar es Salaam. Kafika nyumbani, mimi bana kuomba msamaha ni kitu, ni kipaji nimekuwa nacho. Kwa kweli nilikuwa naweza kuomba msamaha. Haijalishi ulikuwa ni kwa unafiki ama kwa uhalali. Lakini neno naomba unisamehe lilikaa sana kinywani kwangu hata kama nilikuwa muhuni vipi. Na ndio maana niliimba ule wimbo wa naomba mnisamehe wazazi wangu, naomba mnisamehe. Nikataja na ndugu zangu na watu wote kwa sababu siwezi kufikia Tanzania nzima, dunia nzima. Sasa nimetoka na nje ya Tanzania. Kwa hiyo sasa karudi zangu nyumbani, kwa kweli nikawaomba wazazi msamaha. Sasa nilipokuwa kwa baba mkubwa nilikuwa nakunywa, lakini nilikuwa nakula maparachichi. Kule kwetu maparachichi bwana, nilikuwa mweupe. Kwa nikirudi nyumbani nimependeza maparachichi. Unajua kabisa, huyu mzungu huyu bwana amekuwa white sana.
Kwa maparachichi.
Ameacha pombe huyu. Lakini maparachichi yamenisaidia sana na chakula. Matunda ni mazuri bwana Obedi. Wanasema ukila matunda ukinywa na maji unakuwa mweupe.
Ni kweli. Kisemacho kipo.
Nikang'aa bwana. Nikang'aa kabisa, na unajua mimi nikikaa maeneo yenye baridi huwa napendeza zaidi ya huku Dar es Salaam.
Okay.
Basi wazazi wangu wakanielewa bwana. Lakini ninafanyaje? Shangazi yetu dada yao baba alikuwa anaitwa Anne Neindiwe, jina la Kipare Neindiwe, alikuwa anaitwa Anne Idrisu. Alikuwa ni mwandishi wa habari mkongwe sana. Miongoni mwa waandishi wa habari wa zamani wa kwanza kwanza Radio Tanzania.
Okay.
RTD.
Okay.
Kwanza alianzia na ile kwenda Radio si Dar es Salaam, Radio Tanzania Dar es Salaam. Ndio hiyo RTD. Baadaye akaenda Radio Ghana, akaenda Radio India, akaenda Voice of America. Baadaye akarudi amestaafu. Kwa Mbezi Beach Makonde ba. Kwa akamwambia baba, mleteni nikae naye angalau afanye kitu, kwa sababu alikuwa na kampuni ya masuala ya productions za matangazo na nini. Sababu alipotoka Marekani akaja Tanzania akawa na mkurugenzi Channel 10.
Okay.
Shangazi akanichukua ili niweze kuwa busy. Wakati mwingine kitu kinachofanya watu walewe Ni kukosa kitu cha kufanya. Kwa hiyo unakuta mtu labda ameshindwa shule, anarudi nyumbani anakaa tu. Unakuta hawana mifugo, hawana nini, hawezi kujishughulisha. Hawamwamini, hawezi kumweka dukani, hawezi kumweka mahali popote. Kwa hiyo unakuta yule mtu anakosa kitu cha kufanya, anaenda tena kunywa. Yaani yule kutokuwa na chochote cha kufanya. Kwa sababu unakuta sisi ambao tumepitia hayo mambo, nikijizungumza kwa wakati ule nasema mimi siaminiki. Huwezi ukanituma hata dukani na shilingi 2000 sitakurudishia chenchi na sitarudi.
Kwa sababu ulikuwa huna cha kufanya.
Sasa ile pesa mimi sina ila, kwa hiyo siaminiwi. Kwa sababu siaminiwi, siwezi kukabidhiwa biashara ya familia. Mama anafuga kuku, mimi naiba, na waiba, mimi naiba kuku nyumbani.
Unaenda kuuza.
Naenda kuuza, unapeleka na kwenye gongo.
Ili upate hela.
Kwa hiyo mimi nabadilishana gongo, barter trade mzee.
Ulikuwa unafanya barter trade. Unachukua, unaondoka na kuku, unaenda.
Mimi napewa kileo, piga zangu lita 4 narudi. Umeona? Sasa kuaminika ni ngumu. Na shangazi anasema basi aje tukae pamoja. Kwa mimi nikaenda kukaa kwa shangazi Mbezi, tunatoka naye tunakuja ofisini kwake pale TPDC. Alikuwa anafanya matangazo na mimi nilikuwa na vipawa kidogo vya uigizaji na directing, kwa hiyo tunaigiza matangazo kidogo na nini zamani ya ukimwi ukimwi, na aliwahi kupewa tuzo na rais wa awamu ya pili, Rais Mwinyi, kwa vita dhidi ya ukimwi, aliwahi kupewa tuzo. Kwa hiyo akawa anaanza kunisaidia namna hiyo. Nikawa naenda ofisini narudi, naenda ofisini narudi. Baadaye sasa mchungaji Mastai alikuwa Mbezi Beach, akahamishiwa Kunduchi. Na kwa sababu mchungaji Mastai amefundishwa na Baba Makumira.
Tuishie hapo. Tutaendelea wiki ijayo.
Amen.
Mungu akubariki sana. Na mtazamaji wa Upendo TV, ni Silvanus Abel Msuya na kipindi ni Kuelekea Yeriko. Ni Yeriko ya maisha yake. Yeye ni mtheolojia kwa maana ya mwanafunzi wa uchungaji kutoka pale Makumira. Kwa hivi sasa yuko mazoezi pale Boko akiendelea kumtumikia Mungu. Unaona jinsi gani ambavyo shetani alikuwa akiendelea kumvuruga vuruga ile kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani yake, kwa maana ya kusudi lililo ndani yake liweze kuvurugika, lakini bado Mungu atabaki kuwa Mungu. Leo hii ni mtumishi wa Mungu ambaye anaitangaza injili ya Yesu Kristo. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu.
Amen, amen.
Amina. Basi tutaendelea wiki ijayo, na kwa wale ambao wamekuwa wakituma ujumbe na kuomba namba zake za simu, ni kuambia endelea kufuatilia. Mwisho wa kipindi hiki utapata na mawasiliano yake, ili kwa wale ambao wanahitaji kwa ajili ya kufanyiwa ushauri na mambo mengine mengi ambayo amekuwa akiyafanya, basi utakutana naye, utapata namba zake mwisho wa vipindi hivi ambavyo vinaendelea. Kwa hiyo nikusihi sana, endelea kufuatilia kipindi cha Kuelekea Yeriko. Mimi ni Obedi Kikao, mwenzangu ni Daniel Mwakihaba, na unaweza ukampata kwenye mtandao kwa jina la Dani Mwakihaba. Nakusihi sana. Nami pia unaweza ukanipata kwa jina la MC Kikao Obedi kupitia Instagram, ukanifollow huko, basi bila shaka utaendelea kuwa pamoja nasi. Naam, tumwache mtazamaji na wimbo gani?
Kuna wimbo mmoja umeimbwa na mtu mmoja anaitwa nadhani Solomon Lange kama sijakosea. Nasema you have done me well, you have done me well, you have done me well Jesus. Menitenda mema, menitenda mema, menitenda mema Yesu. Wimbo unanifanya wow, yani namuona Yesu huyo hapa.
Amen, amen.
Amen. Amen.
Asante. Basi tukuache na wimbo huo na tukutane wiki ijayo. Kumbuka ni siku ya Alhamisi saa 4 usiku, marudio ni siku ya Ijumaa saa 8 kamili mchana. Asante na Mungu akubariki.
You have done me well. You have done me well. You have done me well, Jesus. Yeah. You have done me well. You have done me well. You have done me well, Jesus. You have done me well. You have done me well. You have done me well, Jesus. You have done me well. You have done me well. You have done me well, Jesus. You've done me well, say.
You have done me well.
Jesus, yeah.
Done me
Jesus, yeah.
Done me well, Jesus.
You've done me well, Jesus.
You have done me well. You have done
You've done me well.
You have done me You have done me
Jesus. Jesus, you have done me well. Jesus. You've done me well.
Done me well.
Jesus, you have done Jesus.
me
Yeah. Hey, hey. You've done me well, Jesus.
You have done me You have done me
Jesus. Jesus, oh. Hey. You've done me well, oh.
Done me
Jesus, oh. Jesus, oh. Hey, hey, hey. You've done me well, oh.
You have done me
Jesus, oh. Jesus, oh. Hey. You've done me well, oh.
Done me
My Father, Daddy, hey, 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 you've done me well, oh.
You have done me
Jesus, Jesus, hey, you've done me well. Hey, you have done me well, Jesus. You've done me well, oh, you have
done me well.
You have done me well. You have done me well, Jesus. You've done me well.
You have done me
well. You have done me well. You have done me well, Jesus. You've done me well.